Ramadhan umeitwa Ramadhan min arramadh. Ramadh ni ardhi yenye moto. Ramadhani ni moto? Yani imepewa jina vile kwamba kazi yake turmidhu dhunub, yachoma madhambi. Kazi ya Ramadhani ni kuchoma. Kuchoma sio kuchuma. Kuna kuchoma na ngaa kwetu Kiamu hakuna tofauti. Kuchoma kuna tofauti kubwa. Kuchoma ni kuchoma kwa moto na hakuna kuchuma. Sisi hatuneni kuchuma, hunena nini? Kutuma. Uzuri zimetofautiana. Kuna kutuma na kuchoma. Sasa hii Ramadhani iliita Ramadhani, lengo na madhumuni ya kuitwa Ramadhani liannaha turmidhu dhunub, kazi yake ni kuchoma, yani ni kuyachoma yale madhambi, kuyateketeza yale madhambi, yateketee, uwe huna madhambi. Na ndio ukaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametwambia, bauda man adraka ramadhana falam yughfar lah, yuko mbali na rehema ya Mwenyezi Mungu atakayekupata ofa ya msamaha wa Ramadhani asisameheke. Kwa sababu kama amwambia Mungu mimi sitaki kusamehewa. Wajua mtu zingine anaweza kumwambia bwana Likoni ni huku, mbona wewe nda huku? Mimi najua Likoni ni huku, lakini mimi nitaka kwenda huku huku ufike Likoni. Utamfahamisha vipi mtu huyo? Huku Kisauni, Likoni ni huku, kwambia mimi nitaka kwenda huku huku na nitakwenda Likoni. Ya akhi wewe, hoyo humwezi. Sasa Mwenyezi Mungu kwa kutupenda sisi ummati Muhammad akatujalia kuna huu mwezi hauna lengo wala madhumuni ila ni utufutie madhambi. Ikawa wewe hata Ramadhani hutaki kufutiwa madhambi, tukuhesabu vipi wewe? Subhanallah. Ndio Mtume akamalizia hadithi sallallahu alaihi wasallam asema, in lam yughfar lahu fi Ramadhan famata, ikiwa hatosamehewa Ramadhani huyo atapata lini msamaha? Manake msamaha wa Ramadhani ya akhi ni msamaha ambao kwamba huwezi kuufananisha. Kwa nini? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshaweka al-asharatu alhasanatu bi'ashri amthaliha, jema lolote ukilifanya lalipwa 10. Jema lolote ukifanya wewe ni 10 mpaka ila 700, mpaka walipwa. Kuna mema mengine ukifanya moja walipwa 700 ila adhaafin kathira, kuna za kuongezewa. Lakini mema mawili haya hayajulikani yalipwa nini, haijulikani malipo yake ni kiasi gani. Yani huwezi kufanya calculation ya hizi mema haya. Subira, wema wa kusubiri, innama yuwaffa sabiruna ajrahum, hayana hisabu. Huwezi kusema mtu akisubiri atapata kadhaa. Utasema mtu akisubiri atalipwa bila hisabu. Na wajua wakati, walillahi almathalul a'la, tuseme kuna tajiri apenda kutoa. Tajiri ana sifa mbili, ni tajiri. Wajua maana tajiri, tajiri yani pesa alonazo yeye ni kama ule umaskini nilionao mimi na wewe. Si mimi na wewe hatuna kitu, yeye ana kila kitu, kisha plus apenda kutoa. Amwite fulani, njoo mpe milioni 1 huyu fulani, mpe milioni. Kisha kuite wewe aseme na wewe nitakupa mimi, najua mimi cha kukupa. Hebu kweli katika akili yako itakupita kwamba wewe utapewa tena milioni? Au hamkufahamu ni mfano? Yaani ule tajiri kila mtu amemganyia milioni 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 milioni, ni mfano tu, usiseme ustadh, inshallah ustadhi iwe. Lakini ilipofika kwako kwambia huyo simpe. Kwa nini? Huyo nitampa mimi mwenyewe. Ho, tena kawa nakuteka teka, so nitampa mimi huyo. Utaona. Lakini huyo mimi ndo najua cha kumpa nimpe ngapi hoyo. We, watu wote watakuwa sema wakikufuata kisha umpa ngapi ustadh? Sasa Mwenyezi Mungu asema asaumu li, saumu ni kwa ajili yangu mimi, wa ana ajzi bihi, mimi hii saumu ndo nitailipa, Mimi ndo najua kulipa. Malaika hawajui waandike nini thawabu za saumu. Hakuna malaika anajua thawabu za saumu waandike nini, anazozilipia ni yeye. Kwa hiyo saumu na subira thawabu zake hazijulikani, yaani haijulikani ni kwa ngapi. Na kwa nini Mungu ajalie swaumu? Kwani swaumu hushinda swala katika utukufu? La, haishindi. Lakini kwa nini Mwenyezi Mungu asema katika hadithi, yada taamahu wa sharabahu min ajli, aliacha chakula. Waweza wewe ukaingia ndani ukajipigia mai. Tulikuwa na wendani wetu vijana tukiteza, hakuna wakati wa ujanani ilikuwa raha kama wakati kwenda kuswali, utapata kusukutua. Ukisukutua zingine upitisha pitisha. Wakati ni vijana wadogo, wakati manake si tumelazimishwa kufunga vijana wadogo sana bwana. Ni msione watu kisoma waambiwa waamrisheni watoto wenu kuswali na vijana miaka 7. Sisi tumefunga kabla ya miaka 7. Kwa sababu environment pia tulokulia nayo ilikuwa ni environment watu wote wa ufunga. Ngaa sasa si kuna madada sijui majumbani hawafungi. Ilikuwa yani, mimi ukiniuliza sikumbuki kuona mwanamke ndani ya nyumba kula. Mimi nimekuja kujua kwamba kumbe wanawake Ramadhani lazima wale, baada ya kujua masala ya kuna na hedhi. Lakini yoyote wale kwenye age yetu hakumbuki kumwona mwanamke kula, na wameruhusiwa na sharia. Lakini heshima ya ile environment ya Ramadhani, hata aloruhusiwa atakwenda kula kwa siri. Yeo mijana ike hupika swali kapika mihogo mtana nini, hata ameruhusiwa. Tukamwambia mimi maadhura, basi maadhura isite ile nawe mpaka wayulishe watu kwamba wavuja, si ni siri yako hiyo. Sasa Mwenyezi Mungu asema yada ta'amahu, huata chakula, wa sharabahu, na kunwa, min ajili, kwa ajili yangu mimi tu, kwa ajili yangu mimi. Waweza kutoka wewe umekula ndani kisha ukatoka do leo saumu kali, kumbe umeshashiba. Manake wale wasofunga vizuri kwa kujifanyisha na wale wafunga kisawasawa, utamwona mtu mashallah hata saumu. Wajua kufunga ni saikolojia. Ukiweka kwenye saikolojia yako saumu kali huwa kali, ukiweka kuna lolote, hakuna lolote wala chochote.